Hello my good people, mnaendelea aje? How are you doing? Anyway, my good people, vile mnajua we are still mourning for the death of Shalkido, na mambo imeendelea tu kuepuka hapa na pale, watu wameweza kuongea, kila mtu ametoa opinion yake, wengine hata like mambo ni mengi. But anyway, my good people, mliweza kuona mambo ya Bahati ilichemka, watu wakaongelea, watu walikuwa wameanza kusema, "Oh, Shalkido was killed, it was a sacrifice, it was a setup," mambo mingi tu. But anyway, babake ameweza kuongea leo.
Hey guys, hope you're doing great. My name is Trudy Kitui. We are right inside Kenyatta Memorial Funeral Home and with us we have Baba Shalkido. Kuna vitu ambavyo vinaendelea hapa. You all know we lost Shalkido yesterday, yesternight I mean, and tuko naye hapa. First of all, pole sana baba.
Ame come out, ameweza kuongea na ameongea mambo mengi sana. Ameongea kuhusu the death of his son, akasema kuwa let everyone be silent about the death of Shalkido. I'm going to put you that clip hapa mbele tu kidogo, nitawawekea hiyo clip muweze kuona vile na mambo ambayo aliweza kuongea. But anyway, let me tell you some of the things which he said. Aliweza kusema kuwa hao watu ambao wanasema sema hapa na pale kuwa Shalkido aliweza kutolewa kama sacrifice na Oga Obinna, let them stop.
Shalkido akiwa mzima amekuwa akisaidiwa na watu wengi sana ukiwemo na Oga Obinna ambaye amemshikilia sana, na alipopoteza uhai wake jana watu wameongea mambo mengi sana. Eric pia alimsaidia pale, kuna commentator na watu wamezungumza mambo mengi sana kuhusu Eric na Obinna. Labda we kama mzazi, kitu gani ungeweza kuambia Wakenya ama mafans ambao wanazungumza mambo mengi?
Mi ningesema wenye wanasema hiyo ni wale watu wamjui Mungu. Wachana na hiyo mambo na wachana na Obinna na Eric Omondi. Vile nasikia kwa mtandao wakisema, naomba mwache hiyo mambo. Kifo ni Mungu analetaga, kifo ni Mungu anachukuaga mtu. Yeah.
Okay.
Not like that one. Oga Obinna ni mtu amekuwa anasaidia familia, amekuwa akiwasaidia, so they are not expecting things like that one. Also aliweza kueleza the pain side of him, vile ana feel, hasikii vizuri, anasikia vibaya sana. It's so painful to lose mtoto mwenye ulikuwa umeona kuwa huyu ndiye mtoto atakayenisaidia. Inauma sana. Nilikuwa nimewaelezea about the life of Shalkido. Alikuwa amepitia magumu sana na lately ndio tuliweza kuona kuwa at least maisha ilikuwa imeanza kuchange, at least alikuwa ameanza ku catch up with life. So hata babake ameweza kuelezea kuwa at least ni alikuwa na matumaini sana kwa mtoto wake. But finally now Shalkido is no more. He is still mourning and he needs our prayers and he also needs our support. Vile mnajua Shalkido alipata accident, alipelekwa hospitali, ingawa alikaa for a very short period of time, lazima kuna bili ya hospitali. Na also for the preparation of the funeral and everything. So Papa Shalkido needs our support. We are supposed to chip in instead of talking talking here and there, mambo mingi mingi. Let's just chip in for the family. Tuweze kusaidia huyu mzee, maana huyu mzee ameongea na ameongea na mauchungu sana. Ingawa amejaribu sana, ameng'ang'ana kukuwa strong, deep down ukimwangalia he is not strong. Ni kujituma tu, ni kujikaza tu kimwanaume tu, navumilia tu naongea. Anyway, can you listen first yale ambayo aliweza kuongea?
Na labda kuna tulikuwa tunasikia Shalkido alikuwa anakaa na shosho yake. Unaweza tuelezea kidogo kwa nini alikuwa anakaa na shosho? Labda mama yake alikuwa wapi?
Mi nikiwa Kama babake Shalkido nilimpata 21, nikawachiwa na mama yake akiwa na miezi 2.
Miezi 2.
Miezi 2. Hope nini nikalipelekea shosho yake ni mama yangu, ndio maana anaitwa shosho, Gashosho, Shalkido Gashosho. Mi nikaenda zangu kutafuta nini riziki.
Na maisha imekuwaje labda akigrow up, you raising Shalkido, maisha ilikuwaje?
Shalkido tumelea tu vizuri na shosho yake hadi tu hapa na pale, kazi ya kulimalima huku hivi mpaka akafika mahali amefika.
Okay, right now unajua kuna pesa ambayo inahitajika hapa. Unaweza tuambia ni pesa ngapi labda inahitajika na kama Wakenya wanaweza kutuma watatuma wapi?
Kwa sasa hivi yenye pesa inatakikana saa hii ni 147,000 saizi ndio inatakikana, na ile namba mnaweza nisaidia nayo wa Kenya ni 011 620 27 62.
Jina italeta nani?
Jina italeta Steven Mungai Muthoni.
Aha. Labda tukimaliza, kuna jambo ambalo ungeweza kuambia Wakenya unapoomboleza mtoto wako sahii, kuna kitu ambacho pia kuna watu ambao wanatumia hii kifo ya Shalkido kuposti vitu mingi sana zimepostiwa pale kwenye mtandao, na najua kuna zingine umeziona, zingine labda hujaziona. Ni message gani ungeweza kuambia watu kama hao?
Ningesema mimi kwanza, wakati mtu amekufa watu waachage mambo zingine. Unaposti picha ya mtu na kuweka namba yako ati pale usaidizi, ujue unakosea wengine. Kwa hivyo ningesema tuache hiyo mambo tukiwa wa Kenya.
Na
Na pia kuna mwanamuziki mkubwa sana Kenya anajiita Bahati. Aliweza pale kuposta, Shalkido aliwahi mtafuta akiomba msaada, lakini hakuweza msaidia, hakujibu wala kufanya lolote. Lakini venye Shalkido alituacha, aliposti pale, amepata watu wamemwongelelea sana, wengine wamesema umefanya jambo mbaya, haungetupostia, mbona hukumsaidia akiwa hai? Maybe wewe unaweza ambia nini Bahati?
Sasa Bahati ati ameposti kitu gani?
Shalkido alimDM pale, alimwandikia message akiomba msaada na hakuwahi msaidia. Ni msanii mkubwa sana, msanii anajiweza, msanii milionea. Alimwomba pale tu collab, hakumwomba hela ama nini, alimwomba collab waimbe pamoja na haku come through. Saizi venye Shalkido ameenda ndiye anasema, anaambia Wakenya Shalkido aliwahi muomba collab.
Sasa hiyo haisaidii, sioni ikisaidia mahali. Hata sijui nitasema namna gani mimi, kwa vile hiyo kitu imenishika sana, hiyo maombolezi ya Shalkido kwangu imenigonga sana juu sina mtoto mwingine, just imagine,
ni huyo mmoja tu.
sina mwingine.
Na Shosho pia tuliona pale jana, tulikuwa naye aliomboleza sana, maybe hali yake iko aje sasa hivi?
Kwa sasa hivi vile tuliwachana naye asubuhi, ana hali mbaya, hata ni yeye aliniamsha akaniambia enda ukamalize ile mambo pale. Yes, ndio Wakenya, hata shosho mkumbuke, shosho wa Shalkido mkumbukeni, na niseme tena ile namba ya kusaidia hii familia ni 011 620 27 62. Yeah.
Shalkido amezaliwa wapi na akalelewa wapi?
Shalkido nilimzaa, mamake alimzaa pale 108, ndio mahali tulipata mtoto. Niliwachiwa huko, mimi nilibeba na kabagi tu hivi mpaka Ruiru. Kwa kina shosho yake ni pale Ruiru pale karibu na Matangi.
So hapo ndo atazikwa.
Hapo ndio tunafanyia maombolezi. Sijui mahali tutamzika vizuri, lakini jioni tutaenda kujua ni aje.
Na pia tunajua Shalkido alikuwa na familia changa, ameacha mwanadada mdogo pale kutoka Kitui na pia na mjukuu. Maybe ushapatana nao venye Shalkido ametuacha?
Sijawahi patana nao, lakini nasikiaga tu wakisema ako na bibi na mtoto. Sijawahi ona mimi na macho yangu.
Lakini uko na mpango labda ya kukutana na mkewe na mtoto pia ukaweze
Niko na mpango hiyo, tukionana si tutapangana.
Pengine tunatarajia mamake atatokea kwenye matanga hivi. Pengine mnakuwa na mawasiliano na mama Shalkido?
Hakuna siku hata moja.
Toka kuachia mtoto hamjawahi zungumza, hamjawahi oana?
Tu one, sijawahi muona na macho yangu hivi. Hata Shalkido alikuwa ananiuliza mami ako wapi, nilimwambia heli tu pengine tuende kwa station fulani tuende tukamtafute. Juu sijui hata kwao sijui.
Pengine akatokea akasema yeye ndo mama Shalkido na angependa kuunganishwa kwenye matayarisho ya matanga ya mtoto wake, pengine utapokea vipi?
Ah, hiyo sijui, hiyo ni bado kwangu bado. Miaka 24 hujawahi ona mtu atakuwa bibi yako tena aje? Nitakuwa ni ngumu. Hata kama Shalkido alikuwa anampenda, alikuwa ananiambia mama yangu ako hai. Namwambia ako hai, ako wapi? Mimi sijawahi muona tangu Shalkido azaliwe.
Sawa sawa, pole sana. Tunaomba Mungu akupatie nguvu wakati huu ukiomboleza mtoto wako, na wacha tu Mungu akupiganie.
Okay, nimeshukuru pia nyinyi vile mmekuja kunishikilia. Mungu awabariki na tuzidi kushikana.
Yes, hayo ndio mambo aliweza kuongea, hivyo ndivyo aliweza kutuelezea, na mi naonelea kuwa let's continue praying for the family, tuendelee kuwaombea, Mungu aendelee kukaa nao, Mungu aendelee kuwashikilia wapate nguvu. You know, in this time it's a very painful and dangerous time. Hii ni wakati mbaya sana, so ni tuzidi kumwombea Mungu awe naye na aendelee kukaa in good health, tukiendelea kungoja for the preparation of the funeral of Shalkido. Anyway, my good people, if you have not subscribed, kindly subscribe. Eka like yako hapo kwa hii video. You can as well comment if you have anything you want to talk, na mjue nawapenda sana.